Well, mambo yako yanakwendaje? Natumaini unaendelea fresh kabisa. Heri ya mwaka mpya, natumaini umevuka salama wewe na familia yako. Lakini zaidi tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu basi ndani ya mwaka huu hapa uwe tofauti kidogo na miaka mingine iliyopita katika hali ya uchumi na mafanikio mengi yaje zaidi ndani ya mwaka huu. Zile plani ambazo tutakazozipanga basi zote tuzifanikishe na vitu vingine kama hivyo. Well, ikiwa leo ni tarehe ya 2 ya mwezi wa kwanza, ni siku ya pili ya mwezi wa kwanza mwaka huu hapa 2021, ndo kama tumefungua new chapter. Well, nakukaribisha basi ndani ya Hot Chamber, channel yako pendwa kabisa ambayo huwa inakupa update kadha wa kadha kuhusiana na mambo mengi ambayo yanakuwa yana trend. Lakini habari ambayo niko nayo sasa hivi bana ni kuhusiana na mtoto mwingine wa Mzee Abdul ambaye ni baba yake na Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba Mzee Abdul alikuwa na watoto wengine ambao haikuzaa na mama yake na Diamond, maana kuna watoto wengine alikuwa nao na huku Diamond alizaa na yule Sandra na vitu vingine kama hivyo. Sasa kumekuwa na story nyingi sana siku za hivi karibuni, kumekuwa na headline nyingi sana kuhusiana na baba yake na Diamond Platnumz kuonekana na maisha yake ya kustruggle, alafu mtoto anakula bata zaidi yeye na mama yake na vitu vingine kama hivyo. Sasa bana, Mama Dangote, unakumbuka kuna siku nilikusogezea story, aliposti nanilia katika kuhakikisha katika kumaliza mwaka, aliposti kwamba je, wewe umefanya kitu gani cha kuifanya familia yako ifurahi ndani ya mwaka 2020? Watu wakamwambia, je, wewe ambaye umesababisha watu wengi waumie kwa ajili yako. Yani maneno mengi sana aliambiwa Mama Dangote kuhusiana na maisha yake kwamba ni kwa nini basi aumpi furaha mzazi mwenzako Baba Diamond. Akasema jamani, yeye pia ana watoto wengine, lakini pia akasema mumkome mtoto wake, yani msimpe lawama nyingi sana mtoto wake kwa sababu vipo vingi sana anavyopewa, kwa sababu sio kwamba hasaidiwi, anasaidiwa sana tu. Lakini pia alisema kabisa kwamba mtoto wake mweke pembeni kwa sababu ana watoto wengine. Sasa watu walitamani kuona kwamba Baba Dangote watoto wake wengine wako wapi mpaka kila kukicha yeye azungumziwe tu Diamond kwamba msaidii, wakati ana watoto wengine ambao labda wanaweza kumsaidia. Lakini alikuwa anazungumziwa zaidi Diamond kwa sababu Diamond ndo anaonekana ana pesa na vitu vingine kama hivyo, na si katika hali ya kawaida tu. Katika maisha ya kawaida mtu ukiwa na pesa lazima basi uwasaidie ndugu zako wa karibu, especially baba yako mzazi kabisa. Kwa hiyo imekuwa ni vitu ambavyo vinaumiza watu kichwa, na ndio maana wanajaribu kufuatilia ili kujua ni kitu gani ambacho hakiko sawa. Mama Dangote akajibu vile kwamba kwani mtoto anaye huyu tu, mbona ana watoto wengine, unaona? Sasa baada ya kusema hilo, watu bana wakahangaika kumtafuta mtoto wa mwingine wa baba yake na Diamond Platnumz, na wakampata huyo kijana na kufanya naye mazungumzo, na haya ndiyo majibu yake ambayo aliyazungumza kuhusiana na Diamond kuto kumsaidia baba yake. Sijajua yeye anaishi vipi na baba yake, lakini jinsi anavyoongea, yaani unajua mtu unaweza kwa ukamuelewa kwamba ni mtu aina gani the way anavyoongea na vile ambavyo anaonekana. Kusema kweli ni kijana tu, alafu bado mambo ya mtaani hapo mingi, hata swaga zake za kuongea unajua kabisa kwamba huyu ni mtoto wa kitaa. Kwa hiyo amepata kuzungumza mengi, lakini kwa upande wake ameeleza kwa namna ya kwamba Mama Dangote ndo amekuwa akimlisha sumu sana mtoto wake. Unajua vile kuna watu ambao wanakerekwa ama wanaumizwa kiasi cha kwamba mpaka yani kuna wale ambao wanatelekezwa. Yani tuseme mama, unaona umepata mtoto alafu baba yule mtoto anakutelekeza. Na inafikia kipindi yani kunakuwa hakuna maelewano kabisa. Kwa kuwa wewe ndio umestruggle kwa namna fulani katika kuhakikisha mtoto wako anakuwa vizuri, anapata malezi bora, wewe mwenyewe kwa kidole chako kimoja, kuna ile hali fulani ya kumweka mtoto naye aendelee kumchukia baba yake ama aendelee kumchukia mama yake. Yaani kuna zile chuki ambazo mtu anakuwa anapandikizwa kutokana na issue fulani. Sasa huyu mtoto wa mwingine wa baba yake na Diamond Platnumz amezungumza kwa habari ya kwamba yule mama Dangote ndiye anayemlisha sumu zaidi mtoto wake. Kuna maneno mengi sana anayomjaza. Na amezungumza vingi sana kwamba yani inafikia kipindi, yani anasema life ya mzee ni ngumu sana. Yeye ndo anaishi na mzee wake ama mara kwa mara ndo anakutana naye. Na ni kweli kabisa, hata ukimuona huyu mzee, mtu mwenye life ngumu lazima umjue jamani, nataka kumwangalia. Lakini pia mtu mwenye life nzuri anaonekana pia. Kwa hiyo yeye amezungumza kwamba sema mzee ana life ngumu kiasi cha kwamba inaweza hata siku ipite hajala, ama inaweza hata inawezekana hata kesho, yani mtu analala alafu ajui kesho yake anamkaje. Kwa hiyo ana life ile ngumu kiasi cha kwamba ni mpaka unajiuliza hivi huyu si ana mtoto star, mbona hamsaidii? Na akazungumza mengi sana kwamba ni sawa wewe unaona kabisa kwamba kuna unaona kama kuna ukaribu. Yeye kadi za mialiko huwa anatumiwa. Ndio maana tunamuona kwenye yale masherehe. Watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba inakuwaje sasa kama hawaelewani, kama hawasaidiwi, mbona anakuaga anaenda kwenye masherehe kama kwenye 40 ya Nasibu, huyu mtoto wa Tanasha Donna kwa Diamond, tulimuona huyu baba alienda.
Ona pia kwenye ishu nyingi sana huyu baba anakuwa karibu na familia, unaona. Sasa kumbe ni ile tu anampatiaga kadi za mwaliko kwamba njoo upendeze uonekane na yeye, kwa sababu ni ishu ya familia. Lakini akitoka hapo kurudi nyumbani ajui hata anakula nini. Ni kwamba umeenda kule umekutana na watoto wako, lakini hata ile baba leo umekuja tumekuwa, unajua vile mtu ukikutana na baba yako ama mzazi wako ama ndugu yako yote ambao hauishi naye au hujaonana naye kwa muda mrefu, lazima akitoka pale basi umpe tena bahasha ya kaki au kidogo umpe viji senti senti, kwa sababu unajua hauishi naye. Lakini imekuwa ni tofauti kwamba anaalikwa kwenye pati za familia, lakini huwezi kuamini kwamba pati kishi yeye anarudi nyumbani anavyojua yeye, lakini pia anajiuliza atakula nini siku hiyo na kesho atamkaje. Kwa ni maisha ambayo yapo, na yeye anajaribu kueleza kwamba hata kama kuna ugomvi ambao upo, yani anasema kabisa kwamba hata kama kuna tofauti, lakini nafikia kipindi mbona kuna watu wengi sana wametelekezwa, mbona kuna watu wengi sana wameumizwa, lakini mwisho wa siku unakuja mtu anaachilia na anapotezea. Yani mwenyewe tu anajirudi na kuwa roho inamuuma. Na anazungumza kwa habari ya kwamba kutelekezwa, yani wale wanaotelekezwa ni wale watu ambao ile umezaliwa tu baba hataki hata kukusikia, au alikana mimba tangu, yani alikana ujauzito wa mama wako kwamba hapana, hiyo mimba sio yangu. Kuna ile hali ya kutelekezwa, unaona kabisa mtoto katelekezwa, hata hajawahi kuisikia sauti ya baba yake akiwa tumboni, au hata vile alivyozaliwa hajawahi hata kuona joto la baba yake. Lakini huyu mtoto anasema kwamba baba yake alimwambia, sawa, baba yake alimwambia na anamuonyeshaga picha kwamba mimi Diamond sikumwacha akiwa mdogo, nimemwacha akiwa anajitambua kabisa, hata sura yangu mwenyewe alikuwa anajua. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine mtu aliyetelekezwa huwa hayuko hivyo. Yani tuseme, anasema hapa, ngoja nina ile quotation. Anasema Mama Dangote ndio sababu ya mzee. Ya mzee, yani mzee Dangote ndio alimwambia, kwa sababu Diamond Platnumz alilelewa na mzee wake mpaka umri wa kujitambua. Sasa utasemaje anatelekezwa? Kwa hiyo mtoto wa Baba Dangote bana anayeishi naye amefunguka haya na kusema kwamba mtu aliyetelekezwa ni ule umri ambao hujitambui kabisa. Lakini Diamond Platnumz kwa maelezo ya baba yake huyu mtoto na mapicha mengi huwa anayaona na anamuelezea kabisa hali jinsi ilivyo. Unajua vile mtoto na baba, kwamba baba, unajua kuna muda fulani mtu mnakaa mnazungumza kwamba baba, mimi huku kuna vinasikika vitu hivi na hivi, je kuna ukweli? Kwa baba labda anajaribu kukaa na watoto wake na kueleza bana, haikuwa hivi, sema tu ndo vile. Kwa hiyo lakini huyu baba pia, huyu mtoto anaeleza kwamba yani anaeleza kwa habari ya kwamba yani kumekuwa na sumu ambayo huyu mama anamlisha mtoto wake na ndio maana haya yote yanatokea. Ni sawa, huenda naye pia amekiri, labda huenda sawa kuna tofauti, lakini hakuna mambo ambayo hayaishi. Miaka nenda rudi, unamwacha babako katika hali hiyo, inakuwaje sasa? Kwa mtoto naye amefunguka kwa hivyo kusema kwamba yani mtu Diamond kweli anakosa hata kumtumia baba yake 10,000 kwa siku, atapungukiwa kitu gani? Mtoto ameeleza kwa hivyo ambavyo ameeleza yeye. Mimi sijui kwako utalionaje, lakini ngoja nikupitishe kwenye baadhi ya comment watu walivyo comment kuhusiana na hiyo issue baada ya huyu mtoto mwingine wa Baba Dangote kuzungumza kwa habari ya Diamond Platnumz kuto kumsaidia baba yake. Yani baba inafika kipindi ajui anakula nini, kesho anamkaje. Lakini kwenye kadi za mialiko kukuwa na party za familia kwenye Diamond huwa anapewa mialiko limradi tu aonekane na watu yani wakose cha kuongea. Lakini kwa upande mwingine akitoka pale baba harudi hata na senti 10, ajui hata anamkaje na vitu vingine kama hivyo. Sasa huyu hapa akacomment akasema, kwani naye si baba yake? Apambane amsaidie baba yake. Kwani yeye hapo ana tatizo gani? Mbona ana viungo vyote, mwili viko sawa, hana ulemavu wowote. Kwa nini asipambane kwa uchungu amsaidie baba yake? Mwanaume mzima unamsemea mwanaume mwenzio hatoi msaada. Wewe una msaada gani? Tafuta pesa, achana na maisha ya kuwa tegemezi. Huyu hapa bana anaenda kwa jina la Sasha Jackson amecomment hivi kwamba huyu kijana anayezungumza hapa kwani na yeye si baba yake? Na ndio maana Mama Dangote siku ile alisema kwani si ana watoto wengine? Kwani yeye mtoto wake ni Diamond tu, mbona ana watoto wengine? Kwa ndio huyu anasema kwani yeye naye pia si baba yake? Apambane amsaidie baba yake. Mpaka kuzungumza zungumza kwenye mitandao wakati wewe ni mtu ambaye ni mtu mzima, hauna ulemavu wowote, una viungo vilivyokamilika. Kwa nini usipambane kwa uchungu kwamba unaona baba yako anateseka? Kwa nini basi wewe usitumie hiyo fursa katika kumuinua baba yako? Sio unakaa mitandaoni unamsemea mwanaume mwenzio hatoi msaada. Je, wewe umetoa msaada gani kwa baba yako? Aisee. Huyu hapa anasema kaongea ukweli, waliotelekezwa ni wale wasioelewa kitu chochote, ila Mondi kalelewa na baba yake kwa kiasi kikubwa tu na alikuwa anajua yule ni baba. Kinachoonekana hapo, Mondi kalishwa sumu kali na mama yake, na mama anafikiri haya maisha yana mwendelezo, kumbe ipo siku Mondi anayemtegemea atakufa. Na nafikiri bi mkubwa amesahau ule usemi Anaweza unasema kizuri hakidumu, so atajuta baadaye. Huyu anamtetea, yani anamsupport huyu dogo wa kusema kwamba Diamond hajatelekezwa, kwa sababu waliotelekezwa ni wale ambao wanaachwa wadogo kabisa, wachanga, ambao hawaelewi chochote, hawajui hata sura ya baba yake wala kusikia sauti yake. Lakini huyu Diamond amelelewa na baba yake kwa kiasi kikubwa na alikuwa anajua kabisa huyo ni baba, yule ni baba. Kwa hiyo anaendelea kwa kusema kwamba kinachoonekana hapo Mondi kalishwa sumu na mama yake. Huyu anasema sasa la kujiuliza, kwa nini mzee hapewi support halafu Queen Darleen anasapotiwa na Chibu? Kwa kweli hili ni jambo la kujiuliza pia. Nafahamu kwamba Queen Darleen na Diamond Platnumz wameshare baba ambayo wote baba yao ni huyu hapa. Na ndio maana hata watu wengine wakimnanga Diamond tunamwambia jamani, mbona kuna Queen Darleen ambaye ni mtoto wake, mbona mjawahi kumzungumzia kwamba naye pia anamsupport yeye hamsupport baba yake na vitu vingine kama hivyo. Lakini Queen alishawahi kusema kwamba baba alishawahi kupewa pesa, sio kwamba hasaidiwagi. Sasa ndo hapo sasa huyu anajiuliza kwamba ni kwa nini mzee hapewi support alafu Queen Darleen anasapotiwa na Chibu. Huyu hapa anasema yaani mzazi hataki kosea vipi, mimi binafsi siwezi kumtenga hata dakika moja. Nikifanikiwa yani kama Zuchu alivyofanya kwa baba yake. Ni kweli kabisa. Huyu anasema inawezekana mimba alibandikizwa huyo mzee, ila mama ni siri yake. Huyu mwingine akasema fanya kazi wewe, msaidie baba yako, sio kuongea ongea tu. Huyu anasema kichanga mimba wengine wanakataliwa na tunasamehe, we nani usisamehe? Yaani wanasema kuna wengine kichanga mimba wengine tumekataliwa. Yaani tuseme mtu mimba changa vile umekataliwa na baba wa mtoto aliyekupa mimba, lakini tumesamehe, we ni nani usisamehe? Huyu anasema aga unachosha wewe, si mwanae pia, mlee baba yako, kila kona upo, ulikuwepo za kuambiwa changanya na za kwako. Yaani anamwambia yani na wewe si mwanae pia msaidie baba yako ama mlee baba yako. Yaani kila kona upo, unaambiwa za kuambiwa changanya na za kwako. Yaani vile ambavyo baba yako anasema alikwambia kwamba Diamond Platnumz alimlea mpaka hatua ya kujielewa. Sasa hizo umeambiwa changanya na za kwako. Wewe unamwambia kwani Diamond ndo kashikilia pumzi zenu, fanyeni kazi, acheni kujilizaliza. Sasa huko Insta ndo mahakama hii inaitwa. Huyu anasema wewe si mkubwa nalalamika nini? Acha umama, unachokula wewe kula na baba yako, acheni roho watoto wa mzee Abdul. Mwingine wanasema, mwingine akacomment akasema ndio maana kuna picha walipiga pamoja, halikuwa mkubwa kabisa anajitambua. Sasa anasemaje baba yake alimkataa? Huyu anasema inawezekana Diamond anakosea, ila kwa hiki anachokifanya huyu jamaa pamoja na baba yake huenda kikawa kinatoa picha ni kwa nini hawasaidii. Hata hawa nao wana mapungufu kama Diamond, kwa hiyo wanamshtaki kwa umma. Je, kufanya hivyo ndo kutabadilisha msimamo wake? Yaani anaeleza kwa habari ya kwamba inawezekana Diamond anakosea, ila kwa hiki anachokifanya huyu mtoto pamoja na baba yake huenda kikawa kinatoa picha kwa nini hawasaidiwi. Unajua kuna mambo mengine sio lazima uyazungumze. Sasa kwa kitendo hiki wanachokisema, ndio maana wanasema kwamba huenda ndio maana hawasaidiwi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hata wao pia wana mapungufu, kwamba wanashtaki wanazungumza hivi kwa umma ili wafanye nini, kwamba ndo Diamond msimamo wake utabadilika au ni vipi. Huyu anasema huu ndio ukweli tunaofahamu sisi, wajinga wachache wanamsema mzee vibaya, hata kuna baadhi ya maneno yakaficha kumpa heshima Mama Dangote. Huyu hapa anasema hivi kweli naonaga picha Mama Domo, Babu Tifa na Domo wakati wa utoto, kweli leo useme alikutelekeza? Hizo picha mulipiga kuzimu au wachini roho mbaya? Kuna uwezekano huku hata baba zetu hatujawahi kuwaona hata kwa sura, na walikuwepo wanakula bata tu huko Mambele. Tulikuja kuwaona wakishushwa uwanja wa ndege kwenda kuzikwa, hata picha tu utajua wapiganao walikuwa wanabadili. Kama ndala wakasahau kama kuna watoto na tukawasamee sembuse wewe. Yeye anazungumza kwa habari ya kwamba hata huyu anayezungumza hapa anasema kwamba hata pia alitelekezwa, kwamba yani kuna wenzako hata baba zetu hatujawahi kuwaona na walikuwa tu wanakula bata huko mbele, yani nchi za nje. Tumekuja kushuhudia mtu inashushwa maiti pale airport, lakini tulisamehe na kumzika. Kwa mambo kama hayo yanatokea, wanajaribu kumwambia Diamond asamehe kwa sababu hakuna jambo lisilosameheka. Huyu anasema yeye si mwanaume na yule ni baba yake, kwa nini asimhudumie? Analilia mwanaume mwenzie amhudumie wa baba. Wajifunze kutekeleza watoto. Hayo maneno anaongea Baba Dangote pekee, mbona Mama Sandra hajaongea? Hii tunaita msemi pekee. Sijajua ana maana gani. Anasema hivi kuna mzazi anayemlisha sumu mwanae bila ya sababu, maneno makali, maneno ya kumfanya amchukie babake. Basi waungwana mujue tu kuna sababu, na haiwezekani Mama Dangote aishi na mzazi mwenzie vizuri then Yaani anamaanisha kwamba hakuna mzazi ambaye anaweza kumlisha mwanae sumu bila kuwa na sababu ya msingi, kwamba anaamini kwamba huenda kuna sababu kubwa sana inayomfanya Mama Dangote aendelee kuwa hivi kwa namna moja ama nyingine. Comment nyingi sana, wengi sana wanasema kwamba huyu anayeongea hapo kwani kakosa kazi? Yaani tuseme kwa nini anazungumza hivi kwamba mwanaume mwenzie amlelee baba yake wakati yeye pia yule ni baba yake? Kwa nini asifanye kitu basi akaongelewa kwa hiko kuliko kuboboja boboja kwenye mitandao? Huyu anasema kwamba tena sikwambie mtu, bora mtu mzee angekimbia mimba kuliko kumtelekeza mtoto mkubwa, anakuwa na kisasi kibaya, maana wote anayaona mzee aliuza nyumba yake kalia kalia kwa sijui kazungumza kitu gani, lakini anamaanisha kwamba sikwambie mtu, bora mzee angekimbia mimba, yani bora huyu mzee angekimbia mimba kuliko kumtelekeza mkubwa. Mkubwa akijielewa, anavyokuwa anajielewa vile, maana anakuwa na kisasi kikubwa sana kwa sababu anaelewa situation yote jinsi ilivyokuwa. Huyu anasema sasa huyu dogo si amlee baba yake, kwani Mondi ndo mtoto pekee? Hapo anataka mteremko tu. Comment nyingi, lakini kila mmoja yuko na mtazamo wake baada ya huyu mtoto kuongea kwa habari ya kwamba baba yake ama mzee Abdul anaishi kwenye mazingira magumu sana, alafu Diamond hajawahi hata kumtumia 10,000 kwa siku. Yani hawezi hata kumtumia 10,000 kwa siku. Wanajifanya wako sawa lakini hawako sawa, yani kuna vitu vinaendelea, lakini anaona kabisa kwamba ni vitu ambavyo wanavyopaswa kusamehe, hata kama Mama Dangote ameshawahi kukosewa na huyu baba, mwisho wa siku asamehe tu, atambue kwamba huyu ni mzazi mwenzie na bila yeye huyo Diamond wasingempata. Kwa hiyo arudishe moyo nyuma, asamehe. Lakini pia huyu mtoto anasema kabisa kwamba huyu hajatelekezwa. Kutelekezwa ni wale waliotelekezwa, yani mimba, wameacha watoto vichanga, lakini huyu amemwacha Diamond akiwa anajielewa kwamba baba yake alimuonyesha hata picha, inasemaje ametelekezwa. Uta drop comment yako kuniambia, je, huyu mtoto amefanya sawa kuzungumza hivyo kwenye mitandao ama alikosa kazi ya kufanya kama wengine wanavyozungumza? Uta drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii.